Naam, habari za Jumapili mtazamaji wa EATV, karibu katika kurasa dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema utulivu ambao Tanzania imeupata hadi sasa ni kutokana na kuwa na hofu ya Mungu ambayo Watanzania wameendelea kuwa nayo kwa miaka yote, na amewasihi Watanzania kutoyumbishwa huku wakiendelea kuliombea taifa lao. Dr. Mwinyi ametoa kauli hiyo katika hotuba yake aliyoitoa leo jijini Dar es Salaam kwenye mashindano ya 21 ya Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma.
Mwitikio mkubwa wa washiriki wa mara hii, wakiwemo vijana kutoka ndani na nje ya nchi yetu, ni kielelezo kizuri cha mafanikio na kuzidi kupata umaarufu wa mashindano haya. Kadhalika, na kupongezeni kwa kuamua kufanya shughuli hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao iliteremshwa Qur'an na tukatakiwa tukithirishe kuisoma ili tupate fadhila za mwezi huu.
Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri, anawapongeza sana vijana wetu mlioshiriki katika kuhifadhi Qur'an, na anawatakia kila laheri kwenye uhifadhi wa Qur'ani wakati wote kutoka sasa na kuendelea huko mbele.
Dr. Mwinyi ametoa kauli hiyo katika hotuba yake aliyoitoa leo jijini Dar es Salaam kwenye mashindano ya 21 ya Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma. Mashindano hayo makubwa ya Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma yamehitimishwa hii leo huku maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu wakijitokeza kuujaza uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru, wakiwemo viongozi mbalimbali wa dini na serikali, akiwemo pia Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mufti Mkuu wa Tanzania Shehe Zuberi bin Ali, ambapo wamewaasa wananchi kuendelea kuishi katika misingi ya dini, ambapo mshindi wa mwaka huu akitokea nchi ya Niger na kujishindia kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 20.
Kazi hii ambayo imefanywa hapa leo na imefanywa kwa muda wa miaka 20 na taasisi hii ya Al-Hikma na taasisi nyingine zote zilizofanya kazi hii ya kusimamia mashindano ya Qur'ani, wamefanya kazi ambayo wameweza kuinyanyua Tanzania na Tanzania kuwa inatajika duniani, sikwambii Afrika.
Mwaka huu ni mwaka wa 21 tangia tuanze kufanya mashindano haya. Mashindano haya hayajawahi kusita ila mwaka jana tu, kwa sababu ya tishio la gonjwa la korona ambalo imekuwa tishio kwa dunia nzima.